Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Asante sana Tanzania, asante sana Bidayo Online TV. Siku ya leo ni siku nzuri sana. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama na kuwa safi. Siku ya leo nipo pande fulani hivi, pande za Kibaha, na siku ya leo tupo na mchizi mmoja akiwa anakuja kutambulisha ngoma yake moja, bonge la video amazing sana. Kikubwa mwanangu, usisahau kusubscribe TV yetu, tuende sawa, si unajua tena. Na mchizi wako ndo yule yule sterling wako wa kila siku anamuitaga Said Ndimbwa, wengi wanapenda kumuita Mzalamu Mbishi. Asante sana kameramani wangu anamuitaga Tabe TZ mnyama. Kikubwa usisahau kusubscribe. Ukiingia Facebook andika tu Ndimbwa Classic TZ utanipata moja kwa moja. Sijui ni nani na mchizi gani na kina nani wamefanya hii video sijui. Cha msingi nisije nikawatolea uondo. Simama na sisi pamoja Bidayo. Asante sana.
Ndani ya bongo mambo super
Nini mnataka maze?
Kutoka Bidayo TV leo imegonga mwamba paka pande za Kibaha. Na leo niliwaambia kuna mchizi amekuja kutambulisha ngoma yake. Mchizi ndo nipo naye hapa. Sijui anaitwa nani na ngoma yake inaitwaje na kampuni gani wamefanya sijui. Sijui yupo chini ya nani, mimi sijui. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana fresh brother, niambie ndugu yangu.
Mzuka mzuka. Mimi nakufahamu lakini watazamaji wetu wa Bidayo Online TV hawakufahamu. Unaitwaga nani?
Mimi naitwa Sele Ninde mzee.
Tuseme Sele Ninde, hilo ndo jina lako kabisa au ndo jina lako la sanaa?
Hilo ni jina langu la sanaa. Huwa mimi naitwa Suleiman, lakini najiita Sele Ninde, lakini mimi naitwa Suleiman Mbelwa.
Baadhi ya watazamaji wetu wa Bidayo Online TV wanatamani siku ya leo wajue nyimbo gani umekuja kuitambulisha. Na katika mziki wetu wa Bongo Flava una miaka mingapi mzee?
Kwenye Bongo Flava nipo katika harakati, labda naweza kusema nipo miaka mingi mzee. Nimefanya kazi miaka mingi, lakini kazi nyingi sana za kushirikishwa na watu au na kushirikiana na watu kiufupi. Lakini sasa hivi nafanya Bongo Flava na nimeachia ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Kieleweki. Unaona bwana, ile ngoma ipo sawa na naiamini kwa kiukweli. Kwa iko hewani sasa hivi, baadhi ya mitandao namna gani inazidi kufanya vizuri, kitu kama hicho.
Mzigo umesema akieleweki. Labda kuna kitu gani umekizungumzia humo ndani? Maana watazamaji kabla kuiona hiyo ngoma wanatamani kujua jamaa umekitengeneza nini labda.
Kikubwa zaidi nilichokifanya humu ni nazungumzia maisha, kwa sababu ngoma Kieleweki na nazungumzia kwa maana kwamba maisha sasa hivi kile unachokifanya unaona upati utoshelezeki. Unaona bwana, hata ukiwa na milioni 10 milioni nani unaona bado tu, yani kila ukifanya unaona labda, yani kila kitu kinaona bado bado. Ndio ngoma yangu jinsi ninavyozungumzia maisha kieleweki yani.
Okay Sele Ninde. Labda unaweza ukaniambia kampuni gani umekufanyia video?
Video nimepata bahati kufanya na wanangu BC Lee ambaye director pale ni Santo Master akishirikiana na Sambai. Unaona bwana, nimefanya video fresh tu na wanangu kiloo safi na ngoma mpaka sasa hivi iko sawa.
Nimeiangalia video na watazamaji wataiangalia japo kidogo, lakini nimeona kuna mazingira fulani ya uswahilini sana. Umeona wakati wa sasa hivi watazamaji wa Tanzania wengi naona wanapiga kwenye masofa masofa, wanapiga labda south wapi. Kitu gani kilokufanya mpaka wewe ukaifanya ikawa yani simple simple fulani, lakini nimeipenda kwa sababu ipo simple, ni nzuri, unajua eh? Labda kitu gani kilichofanya au labda director aliwaza kitu gani labda?
Unajua siku zote mziki ni location, ni mziki ambao unaofanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakuta kama nyimbo yako umeimba kidisco disco, basi utaenda kwenye sehemu yenye club na nini utaigiza huko kwenye club. Lakini kama nyimbo yako ambayo inasema maisha, basi inabidi uende kwenye location ambayo inaweza, yani nyumba ziko za hali ya chini sana. Kwa mimi nyimbo yangu inahusiana na maisha ya ziki, basi nikaamua kwenda kwenye nyumba ambazo zenye hali kama ile pale ya ziki kwa.
Kuna kitu fulani kidogo kimenichanganya. Kipindi naiangalia video yako nimeona kuna mtoto mmoja mzuri mle kati, lakini yule mtoto namuona kama ana uhalisia umemjaa hivi, yani namuona kama tukio fulani la ukweli ukweli. Labda unaweza ukaniambia yule mtoto labda upoje naye, au labda yule mtoto nini, kuna watu wanaweza wakamtaka unafanya video zao nini, labda unaweza ukaniambia labda una ukaribu naye vipi yule binti?
Yule kikubwa zaidi yule ni wife wangu, yule ni mke wangu mwenyewe, na yule ndo Jamila mwenyewe ambaye ndio shoot naye katika ile nyimbo mzee. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anamtaka labda kushoot naye video mke wangu, kikweli anione tu mwenyewe kutokana na sio mimi mwenyewe, kwa sababu yuko katika management yake, umeona bwana, na management yao na Maulidi Kindimbwa wanamsimamia kazi zetu kwa pamoja. Kwa hiyo kitutaka sisi umeona bwana, kutuona tu kama sisi, basi unaona na meneja kwanza, au tutakutumia namba ya meneja, unazungumza naye bwana, nataka msanii wangu fulani nikafanya naye muziki. Lakini yule ni mpenzi wangu, ni mke wangu, naishi naye nyumbani kabisa. Lakini sasa tupo katika, tukija katika swala la kazi, basi uende kwenye kazi sasa, bidi umtafute bosi wake unafanya naye kazi, sio mimi. Mimi ni ruksa tu ya ndoa na bwana mke wangu, hebu nenda kafanye jambo. Umeona bwana, lakini yule yupo katika kazi. Na akiwa kwenye kazi namwacha kama alivyo afanye kazi.
Okay, asante. Sele Ninde, umeniambia kuwa kumbe una mtu anakushikilia. Umeona eh? Na labda kitu gani sasa hivi labda unatuandalia kipya na hicho sababu hiki watazamaji wataangalia, maana ndo ngoma yako ya kwanza kwa mimi najua, si ndio? Ngoma ya kwanza. Na mchizi labda anaitwa nani bosi wako, na labda ana kitu gani kipya bosi wako atakufanya hivi karibuni?
Bosi wangu sasa hivi kikweli yupo sawa na amejipanga, yuko vizuri, Maulidi Kindimbwa, na vile vile ameniandalia vitu vingi vya kutosha. Kikubwa zaidi ninachofanya sasa hivi ni nishatengeneza ngoma mbili na zote zishaisha video, kwa karibia pia zinatoka vile vile, zipo katika harakati za kutoka. Ila sasa hivi tuna promo kwanza hii hapa ngoma Kieleweki, afu baadaye tutafanya hizo nyingine pia kuziachia. Na zote zishafanyika, mpango wote ushaenda vizuri. Yaani ziko poa kwa kifupi yani.
Okay, asante Bidayo Online TV. Bado nipo na mwanangu anaitwa Sele Ninde, mchizi wa Bongo Flava, na siku ya leo anatambulisha ngoma yake moja kali. Watazamaji, hebu tusiingie sana, hebu angalia kipande kidogo cha ngoma.
Tunaishi na dhiki oh. We kila nachoshika mia kishikiki oh. Tunaishi na dhiki oh. Wo kila nachopanga mia kipangiki oh. Akipangiki akieleweki, mimi mwenyewe bado siko fiti.
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Tunaishi na ziki ho, we kila nachoshika mia kishikiki ho. Wo tunaishi na ziki ho, we kila nachopanga mia kipangiki ho. Akipangiki kieleweki, me mwenyewe bado siko fiti. Akipangiki akieleweki, me mwenyewe bado mi siko fiti. Jamila wangu o, vumilia, iko siku mimi tatoboa. Jamila wangu o, vumilia ha, iko siku mi nitatoboa a. Nivumilie wife, nitatoboa wife, nivumilie wife, nitatoboa wife.
Asante sana Bidayo TV.
Yeah, sawa.
Kama nilivyowaambia, nilikuwa na mchizi anaitwa Sele Ninde. Nadhani tumeiona kidogo ngoma yake anaoitambulisha siku ya leo, akieleweki, na tumuona mwenyewe amejipasukia nini. Asante sana. Labda Sele Ninde, kama sijamalizana na wewe, unaambia nini watazamaji wa Bidayo TV? Unawaambia nini Watanzania kwa ujumla kuhusu mziki wako?
Kikubwa zaidi wanahitaji subira za kutosha, kwa sababu ndo sasa tunaanza kwenye game na kutibua tibua. Mwana bwana walokuwa juu tujaribu kuwafikia. Cha kuahidi kwangu mimi sasa tujaribu kuvumiliana kidogo, usikie nini naachia. Au muona bwana, yani unachosikia ukiona Sele Ninde ameachia kitu fulani, kwanza unafyonza, unanyonya pale kidogo, unavuta kidogo, basi unaanza kusema yes, Ninde amefanya jambo fulani. Kiukweli nawazidi kuanza kuambia kitu kimoja. Nimejipanga na niko vizuri na nakuja vizuri vizuri zaidi kinoma noma mzee. Yaani hatari, Ninde mtu mbaya anavamia, hatari sana mzee.
Mimi Ninde nashukuru sana leo kuingia Bidayo Online TV. Pia naomba unisalimie sana Jamila.
Bana, sawa shemeji yako nitafanyaje bwana? Nitamwambia ndugu yangu. Bana, mke wangu jamaa nakusalimia bwana kibabe. Karibu sana.
Asante sana kutoka Online TV. Siku ya leo nilikuwa na mwanangu aitwa Sele Ninde, nipo pande fulani za Kibaha. Unajua nini wanangu, kikubwa usisahau kusubscribe TV yetu. Uje kumaliza kipindi hiki na kuingia kingine. Bidayo imejipanga vizuri, ndio maana Bidayo ina vipindi tofauti tofauti, na hivi karibuni kuna kipindi kipya kabisa kinakuja kinachoitwa Nyambu Nyambu wa Kadaba. Ni kipindi kipya kinachokuja siku hizi na kipindi kinachohusu mambo ya waganga wa kienyeji na tiba za asili. Akiwa sterling wao wanamuita Mohamed Kiba, wengi wanapenda kumuita Swaiba. Asante sana, siku nyingine tena. Ciao.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.